Kwa jina naitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania, TASAC kwa kifupi, na tupo hapa leo ni katika kuhudhuria warsha naweza nikasema, lakini pia vile vile ni programu ya uelewa wa pamoja kwa maana ya Tanzania. Tumeombwa tuwe wenyeji wa tukio hili kwa sababu linahusu mazingira ya usafiri majini, na TASAC kama mdhibiti kwa maana ya taasisi ambayo imekasimiwa majukumu ya kudhibiti usafiri kwa njia ya maji ikiwemo uharibifu wa mazingira ya majini ambao unaweza kutokana na vyombo kwa maana ya meli, boti na vingine. Kwa hiyo tupo hapa leo kwenye warsha ya uelewa, warsha ya pamoja kwa nchi ambazo zipo kwenye ukanda wa magharibi wa bahari ya Hindi. Kwa hiyo tuna wawakilishi takribani 16 kutoka nchi hizi, wakiwemo South Africa kwa maana ya Afrika ya Kusini, tuko na wengine wengi, lakini pia vile vile tuko na wenzetu kutoka Kenya ambao wao ndio wanasimamia mkataba ambao unahusiana na masuala haya. Lakini ajenda kubwa ya leo ambayo warsha hii itajadili ni masuala ya matumizi ya teknolojia. Matumizi ya teknolojia na kupunguza uharibifu wa mazingira ambao unatokana na matumizi ya mafuta, matumizi mazito ya mafuta ambayo meli zinatumia. Kwa maana sasa hivi dunia yote inazungumza jinsi ya kuokoa mazingira, kwa maana ya mnasikia mabadiliko ya hali ya hewa yote. Kwa hiyo sisi wadau wa usafiri majini tuna jukumu pia vile vile kubwa sana la kuzungumza haya mambo na kuangalia tunasogeza vipi hii ajenda. Kwa hiyo Tanzania tuliombwa kuwa nchi ambayo itakaribisha hawa wenzetu na tumekubali. Kwa hiyo kupitia shirika la uwakala wa meli Tanzania, nielezee tu kwamba warsha hii ni muhimu na tutakuwa nayo hapa kwa siku takriban mbili, na uelewa wa pamoja ukishatoka basi tutakuwa tunakwenda vile ambavyo shirika la bahari duniani kwa maana International Maritime Organization inataka tuwe na usafirishaji kwa njia ya maji ambao uko salama na ambao unaweza ukalinda viumbe hai ambao wako ndani ya bahari. TASAC inatoa elimu kwa umma kwa maana ya wamiliki wa vyombo, lakini pia vile vile kwa watumiaji kwa maana ya wanaoendesha vile vyombo, kuwa makini zaidi na kuto kuchafua mazingira ya bahari, kwa sababu mazingira ya bahari hayo mnayo yasikia yana viumbe hai, lakini pia vile vile tunatakiwa kuyatunza kwa ajili ya uchumi. Sasa hivi sera za nchi nyingi wanavuna kutoka kwenye, mnasikia uchumi wa bluu, uchumi wa bluu, uchumi wa bluu. Sasa bila kutunza mazingira haya hatuwezi kuufikia uchumi wa bluu. Na Tanzania tuna ukanda mkubwa sana wa maji kwa maana ya bahari, ukiachana na maziwa ambayo tunayo, mito na mabwawa, mote mle kuna viumbe hai ambavyo tunavihitaji viendelee kuzaliana baadaye na baadaye kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ndio maana wanasema conservation ile tuna preserve kwa ajili ya sustainable development ya baadaye ya maeneo hayo. Kwa hivyo tunadhibiti eneo hilo, hatuhitaji vyombo vimwage uchafu hovyo, vimwage mafuta yale yanayotumika kwenye meli hovyo ndani ya bahari, kwa sababu unaweza kuua vile viumbe visizaliane tena. Huo uchumi wa bluu tunaosema hatutoweza kuufikia. Kwa hiyo kupitia sheria ambayo tunaisimamia sisi kama wadhibiti wa masuala ya usafiri majini, tunatoa uelewa kwa wadau, lakini hasa kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri majini, nikimaanisha wamiliki na watumiaji wengine.
Na kwa majina naitwa Jared Bosire, ni program manager kutoka shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP katika kitengo cha Nairobi Convention. Na Nairobi Convention inafanya kazi na nchi 10 au serikali 10 katika eneo hili la Afrika Mashariki, tukianzia Somalia, Kenya, Tanzania ambao ni host wa mkutano huu, Mozambique, South Africa na visiwa ambavyo ni vya karibu kama Madagascar, Seychelles na vingine. Mada kuu ya mkutano huu wa siku hizi mbili ni ya kwamba tunaona ya kwamba kuna maendeleo ambayo yanaendelea kwa upesi sana katika eneo hili.
Maendeleo kuhusu bandari ambazo zinajengwa, zinapanuliwa, na wakati hizi bandari zinajengwa na kupanuliwa kuna madhara kwa mazingira. Sasa changamoto kuu ni hii, tunawezaje kuleta maendeleo katika eneo letu, lakini ambayo ni maendeleo endelevu ambayo yanapunguza madhara katika mazingira. Hizi serikali 10 walitupea amri kama secretariat ya Nairobi Convention ya kwamba tufanye kazi na washikadau wengine ili tuweke mikakati ya kupunguza madhara kwa mazingira kwa sababu ya bandari ambazo zinajengwa au bandari ambazo zinapanuliwa. Ndio tunasema sustainable port development. Ya kwamba ni lazima nchi zetu ziendelee, lakini haya maendeleo yanawezaje kuwa maendeleo endelevu ambayo hayaleti madhara makubwa katika bahari zetu? Kwa sababu tunajua kwamba kutoka kwa bahari zetu tunategemea kupata samaki, utalii, usafirishaji na mambo mengine mbalimbali. Okay? Sasa kwa hizi siku mbili tunakuwa tunazungumzia mikakati ambayo imetayarishwa ambayo itatusaidia kuleta haya maendeleo ambayo ni endelevu, sustainable development. Tutazungumzia kitu tunaita scenarios for development, ya kwamba ni mikakati gani ambayo inaweza kufuatwa na bandari wakati bandari zinajengwa ili maendeleo katika bahari au bandari yanapunguza madhara kwa mazingira. Kitu kingine muhimu ambacho tutazungumzia tunaita toolkit for green port development, kumaanisha kwamba katika huu uchumi wa blue na bandari zikijengwa au zikipanuliwa, hii toolkit ambayo imetengenezwa imetoa maelezo na mwongozo ambao ukifuatwa utapunguza madhara ya bandari kujengwa au kupanuliwa katika mazingira yetu ya bahari. Ndio tukipata haya maendeleo yawe ni maendeleo ambayo yanaweka viumbe baharini hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba mpaka kesho jioni washikadau watakuwa wamekubaliana ya kwamba huu mwongozo ndio kila bandari katika eneo letu la Afrika Mashariki itakuwa inafuata. Asante.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.